Wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Ayuha al-izza, sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, ametuweka hapa ulimwenguni, lakini tukawa na mahitajio ya kupata riziki, na kuna baadhi ya mambo tukiyaendea vizuri inshallah tutapata wasaa wa riziki. Maisha haya yana raha, lakini haijawa raha kama mtu kupata maisha ya wasaa. Mwenyezi Mungu tunamuomba atupe maisha ya wasaa, maisha ya kuwa nacho. Lakini ili uwe nacho, anasema waja'alna likulli shay'in sababa, amejalia kila kitu kwa chanzo. Chanzo chako kikiwa kizuri utapata riziki, lakini chanzo chako kikiwa kibaya hutopata riziki. Baadhi ya mambo yanayosababisha kuruzukiwa nitayataja, lakini tutachambua moja. Miongoni mwa mambo yanayotanua riziki ni ibada kubwa ya kusimama usiku. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, ya ayuhal muzammil qumil laila illa qalila, simama usiku wote, kidogo pumzika. Na hili sisi tungelishika tungefungua sana milango ya riziki. Hilo la kwanza. Lakini tukaambiwa la pili, man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka kupata wasa wa riziki yake na kubarikiwa atharihi au kurefushiwa umri wake, falyasili rahimi, aunge kizazi. Hili nalo linaashiria ukunjufu wa riziki. Lakini pia imeonekana pia kusaidia watu kunaleta sababu ya ukunjufu wa riziki. Ila kuna jambo moja Uislamu katika vipimo vyake vya research vinasema watu hufanikiwa kwa sababu ya jambo hilo, na hili ndio tutalichambua. Ni jambo peke yake la kuoa. Mwenyezi Mungu anasema katika ishara zake ni sisi kuumbiwa wanawake kwa mfano wetu sisi, kutokamana na sisi. Napopataka ni hapa litaskunu, ili mpate sakan, mpate utulivu. Utulivu wa mambo mengi sana. Kwanza utulivu wa miili, kwa sababu yoyote ambaye ni barobaro, ni bachela au ashawahi kupitia kipindi hichi kigumu, kipindi hiki hana utulivu kabisa. Na mtu anaweza akasema kauli ya wazi, niozesheni nsije nkazini. Na ukimtizama ni mtu wa maana, na msipofanya hivyo anaweza akazini kweli. Tayari? Sasa mkioa, utulivu wa kwanza ambao haupingiki na wote tulooa tumeona, utulivu wa miili. Na mwili ukitulia, akili inatulia. Matamanio sio jambo dogo. Baadhi wanasema mwanadamu alivyoanza kuumbwa, alianza kuumbwa kiungo cha uzazi. Alianza kuumbwa kiungo cha uzazi. Lakini mnakumbuka wale malaika Haruta wa Maruta walivyopewa nafsi za kibinadamu, waliumbwa viungo vya uzazi vya kiume vyenye nguvu kweli kweli, vyenye hamu kweli kweli.
Wakaambiwa hichi ndio binadamu tumewekea matamanio ni haya. Sasa mtu akioa anapata utulivu huo na akili inatulia. Lakini hapo hapo utulivu mwingine ni kufungukiwa maisha. Na Qur'ani imethibitisha hata kiongozi wetu Mtume Muhammad alifanikiwa tu baada ya kuoa. Allah anasema ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, hajakutupa Mola wako wala hajakukata. Alam yajidka yatiman faawa, tulikukuta we ni yatima tukakuhifadhi kwenye nyumba ya mzee Abi Talib. Wa wajadaka ailan faaghna, lakini tulikukuta we ni fukara, ni fakiri, ni maskini. Faaghna, tukakutajirisha kwa kumuoa mkeo Saida Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa hiyo inaonesha wazi Mtume alifungukiwa mambo mengi sana sallallahu alaihi wasallam baada ya tendo la zawaji. Na ni ukweli jamanini, iko hadithi, wengine wanasema maudhu, wengine wanasema dhaifu, lakini wacha niitaje. So unahitaji mlango wa fadhila, kwamba sahaba mmoja mambo yake yalikuwa magumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia oa. Alivooa kidogo hali, akamwambia bado kidogo, lakini nafuu, ambia ongeza wa pili, ongeza wa tatu. Alipokuwa na wake wanne mambo yakawa mazuri. Kuoa si kuingiza mkono kizani, nisikilize kwa makini. Kuoa ndo maisha, ni sunnatillahi fil ardhi, ni mwendo wa Mwenyezi Mungu aliotuwekea ardhini. Na ndo maana jambo la ndoa ni ibada peke yake ilianza kabla ya hii misikiti kuwepo. Yaani ndoa imetangulia zaka, imetangulia hija, ni ibada pekee ilianza mbinguni. Yaani hata sala ilisubiri juu ya ndoa. Na ndo maana kitendo kizuri hata kama hawakifanyi Waislamu, miidam ni kizuri, Uislamu unakubaliana nacho. Ndio maana mtu akiwa Mnasara au akiwa Myahudi akislimu hatumuozeshi tena. Lile tendo la ndoa lao tulikubaliana nalo moja kwa moja, tunawapitisha. Sasa basi, hili jambo la ndoa Mwenyezi Mungu ameliwekea utaratibu. Ukifanya vitu kwa sifa, suna yake unaumbuka navyo, lakini ukifanya kwa haja, wallahi Mwenyezi Mungu ana haya, hawezi kushindwa kukulisha we na mkeo. Mimi nilikuwa Kiwalani hapa, nilipigika sana kiuchumi. Wallahi ikafikia stage nikasema mimi sitofanikiwa, wacha nioe, nikioa tu Mwenyezi Mungu atanifungulia. Wallahi kulala njaa ilikuwa ni kawaida tu. Nikatoka Dar es Salaam nikaenda Singida, nikamuona binti, nikafanya istikhara. Nilimuona mara 5 mpaka mara 7 usingizini kwamba huyu mwanamke ananifaa. Nikaoa. Mfukoni na 20,000 tu, similiki zaidi ya hiyo. Lakini toka siku nimemuoa sijawahi lala njaa mpaka leo. Wallahi wa billahi wa tallah. Nilioa kwa imani kubwa. Nilisema mimi nina njaa mbili. Njaa moja iko tumboni, njaa nyingine iko chini. Na mimi siwezi zini nikaishusha heshima yangu kwa Allah, sio kwa watu. Vijana msiogope kuoa, msiogope na msimpimie Mungu, ni makosa makubwa. Vijana wa leo mimi nawashangaa, haoi eti sijajipanga. Huu ni udhaifu wa yakini na imani juu ya ahadi ya Allah. Yale maneno wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun.
Unayapeleka wapi maneno yale? Waumini juu ya Mwenyezi Mungu wamtegemee. Mnategemea biashara zenu, mnategemea sana kazi zenu, na hiyo ni sehemu ya maasi. Tawakkal ala Allah, ay nughayyiru yaqinuna min almakhluqi ila alkhaliq, min alamwali ila alamal as-saliha, man amila amalan saliha. Tutoe yaqini na mtizamo, tusikodolee pesa, tukodolee matendo mazuri. Nikaoa siku zile zile nikaanza kumiliki mabodaboda, mataksi, madaladala. Huyo ndo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapo hapo ndo ninapopataka. Lakini kuna mwingine mambo yake mazuri, ametayaqana ala al-asbab. Sasa siku anaoa tu anafukuzwa kazi, siku anaoa tu mambo yake yameharibika. Kwa sababu usipooa Kiislamu umekwisha. Usipooa Kiislamu umekwisha. Narudia tena kusema kuoa ni jambo kubwa, na research inasema ukioa unapiga hatua, ila kuna baadhi ya wanawake ukiwaoa utatajirika sana, kama alivyotajirika Mtume Muhammad, kama alivyotajirika Abdurrahman bin Auf, kama alivyotajirika Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, kama alivyotajirika Sayyidina Uthman ibn Affan dhin nuraini Zaki. Sayyidina Uthman ana nuru mbili, nuru zake kaoa masharifa, kaoa mabinti mawili wa Mtume Muhammad, na Mtume akaambia ngekuwa na watatu ngekuongeza. Aliona sehemu ya kuotesha mbegu zake, kile kismati kikaja. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake ukioa, shekhe, umefanikiwa. Miongoni mwa milango ya riziki ni kuoa. Allah sema litaskunu ilaiha, ili mpate kutulia, mpate utulivu wa maisha, wa maendeleo, wa kila kitu. Kwa sababu mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke alompata, na kuharibikiwa mwanaume kunategemea design ya mwanamke alompata. Bilaks, kuna baadhi ya wanawake wengine wallahi, ukioa kama una pesa zote unabakia masikio, na kama huna hutoboi maisha, hutoboi maisha. Na haya yamewakuta wengi. Nimeoa mke wa kwanza, mambo yameenda vizuri. Nimeoa mke wa pili, mambo yakaenda vizuri. Nikaoa mke wa tatu, mambo mazuri. Nilipooa wa nne kaja na nuksi, mpaka tunalala njaa, umefirisika. Umekanyaga sipo. Hata koo hizi si kila koo ya kuvamiwa. Mtume amesema mpaka Waarabu kwa Waarabu, Makuraishi kwa Makuraishi, iko sababu ndani yake. Kule kwetu Tanga kuna kabila inaitwa Wahela na Washee, kabila za Kitanga huko. Kuna kabila la Kihela, si kwamba wana pesa, yani Wahela ni kabila inaitwa Wahela na Washee ni kabila. Basi kabila zile kama zimetengwa, Wahela wanaoana wenyewe kwa wenyewe na Washee wanaoana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ukienda kuoa zile kabila, moja kati ya zile kabila wanasema kwa neno la Kisambaa ni ngwashi. Yani ukioa kabila ile ukiileta ndani, la haula wala quwata, mmeleta njaa ndani ya nyumba. Migomba yote itakauka, mazao yote yatakauka, nyumba yenu itakuwa na njaa ukoo mzima, ukoo mzima. Sisi zamani tulikuwa tukijua Pengine ni mambo ya kimila, lakini ukiyatizama katika dini yameongelewa kwa upande mwingine. Angalia, tunkahul mar'a li arba'in, hadithi iko wazi. Mwanamke huolewa kwa mambo mangapi? Nyie mnaopenda penda tu msokana wazee mkawafaidi wazee, sikilizeni mambo haya. Mwanamke huolewa kwa mambo manne. La kwanza, hasabiha. Mwanamke huolewa kwa uzuri wake, huolewa kwa mali yake, huolewa kwa dini yake, lakini huolewa kwa nini? Malizieni wenyewe. Kwa nasaba yake, kwa koo yake. Sasa mimi nitakuulizeni swali ili tushirikiane. Tunkahul mar'a li arba'in au bi arba'in, mwanamke ataolewa kwa mambo manne, sawa eh? La kwanza tuseme jimaliha, kwa uzuri wake. Hapa nikikuuliza sababu utanipa uzuri unasaidia nini? Unasema unavutia, si ndio hivyo? Tuache hapo, twende tena lidiniha, kwa ajili ya dini yake. Haya, dini ina nini? Utasema ndio muongozo. Haya, limaliha, kwa mali yake. Sasa kwa mali vipi? Ah, huo mtelemko, hicho kitonga tena hicho. Haya, tunakuja lihasabiha, kwa nasaba yake. Pia mwanamke huolewa kwa koo yake. Nataka mniambie koo imefanyaje? Hapa kwenye koo tuangaliage sisi. Kila kabila we unachota tu, unaogelea maji si saizi yako, umekwisha. Unajua maji hufuata mkondo na hakuna mambo mapya. Old is gold. Hivyo vya zamani ndio vitatufikisha mbali. Hizi koo, haya nisikilizeni sasa. Kwanza, mwanamke huolewa kwa nasaba. Cha kwanza kabisa utizame nasaba nzuri. Ina maana kuna nasaba zingine si nzuri. Tumeelewana eh? Inawezekana koo hii wana maradhi ya kurithi. Huko bibi anaugua kifafa, babu anaugua kifafa, mjomba ana ukoma, sijui nani ana mbalanga. Katika kizazi chako unatafuta matatizo mwenyewe. Maradhi ya kurithi yapo. Kwa hiyo sio kwamba mambo ya uchumba ni juu juu tu, mufokasi mbali. Wanasema mapenzi ni maisha. Ukiyakosea mapenzi umekosea maisha yako. Na mnisikilize kwa makini, maanake sasa hivi unaweza usema da, kumbe nilijikwaa. Usije ukaenda kuacha mkeo. Nisikilize kwa makini na solution itapatikana insha Allah. Cha kwanza na saba, piga operesheni. Hamna maradhi sugu ya kurithi. Kama kuna njia ya kuepuka mitihani, basi epuka mitihani. Hilo la kwanza. Usianze kutuletea shida. Mtoto wa kwanza kazaliwa taila, mguu umepinda. Mtoto wa tatu chongo, mtoto wa nne sijui bubu. Lakini ukifuatilia katika ukoo wa kibubu kuna baba mkubwa naye bubu. Nitakwambieni mfano, Sheikh Abubakari na wewe pale nyumbani kwetu kuna wale viziwi mabubu wale. Kuna ile mmoja mwalimu wao mwenye miwani, mshamfahamu eh? Yule mwenye miwani yule kamuoa mkewe ni bubu, yeye mwenyewe kiziwi, mwalimu wa viziwi akamuoa kiziwi mwenziwe, wakazaa mtoto kiziwi. Mashaallah, mmenielewa eh? Asili haiwagi mbali. Ana mtoto zaidi ya mmoja, mmoja anaongea, mwingine kiziwi. Asili ile ile. Kwani hawakuweza kuzaa mtoto wa kawaida? Hivi ni vitu saa nyingine vinarithiwa. Tumeelewana vizuri eh? Sasa sababu ya kutizama nasaba miongoni mwao hayo, lakini pia kuna nasaba zingine Zina uasi, ni koo ya kichawi, ni koo imetrend na mambo ya kishirikina. Nasaba hii si nzuri, iache. Lakini si ya kichawi, ni nasaba ambayo ina tamaa, hawachelewi kurtadi one time. Nakuta umemzaa mtoto wako mzuri, tahamaka, anapata mchumba tu wa Kikristo, anaamua kubadilisha dini kirahisi rahisi, mnaanza kushangaa, kumbe hiyo nasaba hiyo haiko sawa. Sasa upande mwingine, hizi pesa, nasikia mzee Mtawa, zina asili. Kipato pia kina asili. Mwenyezi Mungu ndo anayetajirisha na halaumiwi kwa yale anayoyafanya. Lakini tizama matajiri wakubwa wote, utakutana mdogo wake naye ni tajiri na wala hajamsaidia, na babu yao naye ni tajiri. Alafu tizama ukoo wenu, kuanzia babu wa saba kapuku mpaka we mwenyewe una future. Wewe hujui maskini akianza kutajirika katika dalili za kiyama. Miongoni mwa dalili za kiyama, ntalidal amatu rabbataha, hausigeli naye kuzaa tajiri ni dalili za kiyama. Talidal amatu rabbataha. Mimi sina pesa, na hela kula tu. Nilikuwa na mtoto wa anko wangu, nikawa namuelekeza mambo ya ruqya, tuchangamkie biashara mjini hapa. Aliniambia neno moja kubwa sana, akanambia, shekhe, mimi sitofanikiwa. Akamwambia usikate tamaa shekhe, huo ni uvivu. Ambia hapana, nimepambana sana, kwa sababu kwetu shekhe, mimi nikitizama kuanzia sijui babu wangu wa 10 hakuna hata ambaye ashawahi kununua baskeli, lakini wewe ubabani kwenu karibia ndugu zako wote matajiri. Na nilivyoinama kweli, mimi upande mwingine ndugu zangu si Waislamu, lakini ni kweli kila mmoja ameneemeshwa kweli kweli. Akasema ile asili inakufuata wewe. Ndio maana unakuta kuna baadhi ya koo zina asili ya uongozi, zina asili ya uaskari. Sasa hapa kwenye nasaba wanasema kumwoa mwanamke kwa mali yake, unaweza ukamwoa kwa sababu ana pesa, lakini inawezekana hana pesa, lakini ametoka kwenye familia iko juu yako, basi riziki yao ni kubwa, we kuishi naye. Sisi hatuamini mambo ya nyota nyota, ila anasema kwa lugha ya kufahamika, basi utasafiria nyota yake, ile riziki yao kubwa itamfuata pale pale baada ya we kuishi naye. Wanasema katika kuoa kwako, muoe mwanamke ambaye mpaka we mwenyewe uamini, ili ni dodo mtu kama mimi naweza kuoa, huyu nimempata mimi. Ndio maana tukaambiwa fankihu ma taba lakum, oweni mnaowapenda. Hadithi inasema dhata mansibin wa jamal, miongoni mwa mtu ambaye atapewa kivuli cha arshi ya Mungu ni yule ambaye ameitwa na mwanamke dhata mansibin, mambo yake yako juu na pesa, wa jamali, na mali na ana uzuri kiasi ambacho mwanamke kama huyu antake mtu kama mimi, alafu akatae, na kati ndo sehemu ya kutoboa. Huyu zawadi yake kivuli siku ya Kiyama. Ametajwa mwanamke mwenye martaba. Mtizame Sayyidina Yusuf. Unajua kwa nini ime trend? Kwa sababu mraatul azizi dhata mansibin wa jamal. Yani wanaume mara nyingi hutembea na mtu ambaye wanasema hamudu, sio saizi yake, anaenda kusafisha nafsi yake. Kila mtu ana wake. Kila mtu ana wake kabisa. Sayyidina Yusuf Amekuwa waziri malia. Unajua kwa nini kafanikiwa Sayyidina Yusuf? Mwanamke alomuoa ni mwanamke ana mambo yake, ni mke wa waziri. Yule waziri alikufa na mama akawa kipofu. Sayyidina Yusuf alipotoka jela akamuuliza yule mama, we mama, kwa nini ulinipeleka jela? Akamwambia, kwa sababu nilikupenda. Asante. Haya sasa, kwa hiyo ulinipenda mbio, lakini pia nilikuwa na matamanio, kwa hiyo nisamehe. Akamwambia sawa. Haya, na hivi sasa? Ambia kwa kweli mimi nishakuwa mzee, yale matamanio sina, lakini roho yangu inakupenda sana Yusuf mpaka sasa hivi. Sayyidina Yusuf akamwambia usiende mbali, sasa mimi nakuoa kwa sababu mumeo kafa. Alilia bibi yule, ah, we Yusuf, enzi hizo mimi nina mabangili yangu, madhahabu yangu mzuri, huku nitaka leo kizee kama mimi tena kipofu. Ambia nitamwomba Mungu akuponyeshe, utaona na ujana utakuja tu. Akamwombea, Allahumma til basar hadhihi alajuza, kizee tena macho yakaona. Akamwambia wewe ndo nakuoa. Alipomwoa tu Sayyidina Yusuf akawa azizu Misri. Yule mwanamke riziki yake ni kubwa, bado ipo, ana nyota ya kuolewa na wakubwa. Kwa hiyo imekuwa kama sababu Sayyidina Yusuf amenyanyuka juu. Aliona kitu. Mtume Muhammad, mnajua sifa yake, ra'ayuhul ghanam li ahli Makka liujratin yaishu minha. Mtume kazi yake mchunga mbuzi,
Sallallahu alaihi wasallam.
tena kwa vibarua. Mtoto wa miaka 9 anaenda Syria kuuza nguo eti. Ushawahi kumuona mtoto wa miaka 9 anafanya biashara? Wenzio wanaenda shule, yeye anaenda kufanya biashara, maisha magumu. Unajua status yake, mtoto wa yatima. Ni yatima. Mama yake alikuwa mjane. Lakini Sayyidatu Khadija Lutul Kubra wa hiya allati khatbatuha, yeye ndo kamtongoza Mtume kwa kumtuma shoga yake anaitwa Nafisa, akaambia kantongozee yule kijana Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, ala tatazawaj, kaka Muhammad huoi? Ambia liman, ni muoe nani mimi? Maisha yenyewe sina, kazi yenyewe sina. Ambia bosi wako Sayyida Khadijatul Kubra anataka akuoe. Amempita miaka 15 hivyo, lakini mnazijua sifa za Bi Khadija, wanasema dhatu sharfin wa dhatu malin wa tastajiru rijala fi maliha. Dhatu sharfin ni katika min saadati Quraish, ashrafi kabilatin, cha kwanza kabisa dhatu sharfin au dhata sharfin ni katika mabibi wale masayidati, wale mabibi wakubwa, alafu ana kipato mpaka anawaajiri watu kwenye kazi. Mtume sallallahu hakupepesa macho. Si mnamjua mtume wetu yuko makini sana kwa hili, hakupepesa macho. Alisema hapa natoka hapa, huyu mama nikiingia naye mambo yangu mengi yatakwenda yatafunguka. Allahu akbar. Alivyoingia hawajakaa sana, kapewa utume. Swallu ala nabii. Sema hii kweli kali. Hawajakaa sana, Maka nzima ikamkubali. Hawajakaa sana. Mtume naye tajiri, anapanga mahesabu, anatuma vibarua mpaka Allah akasema wajadaka ainan fa aghna. Umeona kuoa kulivyokuwa kuna maana, lakini umeoaje kwanza? Umeoaje? Jazba jazba tu. Mzee mzima wa Kiarabu kakimbilia sijui Umasaini huko sijui wapi huko, kaenda kuoa Wahadzabe huko. Kazi unayo, kazi unayo. Kuoa kuna siri kubwa sana hizi nasaba. Ndio maana ukaona kuna Wahindi, kuna Waswahili, kuna Waarabu, kuna sijui wakina nani, kuna Wazungu. Wazungu ni binadamu, walinganiwe.
Lakini asilia yao ni kumkufuru sana Allah, population yao kubwa. Kwa hiyo pia ukioa uzunguni umepata mrembo, lakini kuna hatari ukapata watoto wako wakapinda wakaikataa dini, inawezekana. Inna irqa dasasi, asili zipo pale pale. Saida Maryam alipokuja na ujauzito, watu walimwambia makana abu kimra sawi, haya umeyapata wapi? Mbona babako hakuwa hivi wala mamako si mwasherati? So haya mambo yana asili, wewe umetoa wapi? Ile la kuoa ile. Tafakari mwenyewe, baada ya kuoa umepanda umeshuka, tafakari mwenyewe. Kuna mwingine mpaka alikuwa na cheo, alivyooa tu kimeisha. Lazima tukueleze, na mambo kama haya tukiongea na watu wasiokuwa sawasawa akili zao, huhisi kama tunaongelea ushirikina na ramli. Wajuao ndo wanaonufaika. Wazee wa zamani walikuwa wanajua mambo mengi, wakaambia ngoja tukupelelezee kwanza hii nasaba hii. Lakini leo si tunajua kuliko wazee, tunaingia kichwa mchunga, unalipata janga. Wallahi, nipo makama ya Mtume Muhammad, nilijaribu sababu nyingi mno, nikasema hapa bwana, kazi zangu zisha block, kitakachoniokoa mimi ni kuoa tu. Nilikuwa nalala njaa sana, nishachoka, napambana toka nimeoa mpaka leo mwaka wa 17, njaa sijui tena. Lakini Dar es Salaam hapa nimepata wachumba 41. Kila ninayemposa nikianza kufanya istikhara zangu, nikifanya vipimo vyangu, naona sie naacha. Jamanini, katika watu hasa kwenye media kama hizi anapata wachumba tele. Sheikh Othman Michael bana, Sheikh Othman Michael, sijui hii ni bahati au mkosi. Mtu aweza akawa ameolewa akajizuzua. Sheikh, mimi naomba bwana, mume wangu anasumbua, bora niache unioe wewe. Na hili si la kujitapa, la haula. Sasa kupitia jambo hili, kuna wengine ukimuona au unasema hili ni dodo hili, lakini ukimuingiza katika vipimo na tafiti za sheria, huyu anakuja kunididimiza kabisa. Katika sekta hii hatuko makini. Unapata mwanamke leo, unaoa leo leo Sheikh, na watu wote wanaokurupuka kuoa ndoa zao hazijawahi kudumu. Jamani, kweli si kweli? Wana ndoa za miezi miwili miwili tu, hawana haya, umekurupuka. Huna mbaya kwako, huna mtizamo kwako, huna istikhara. Tena aibu iliyokuwepo, basi hata kupima maradhi hawapo tayari. Wewe afya yako unaiangamiza dunia ya leo. Mimi nishakutana na ustadhi mmoja, ustadhi mimi sipimi ukimwi, Mungu mwenyewe ashakadiria. Sekta ya kuoa si sekta ya kuvamia. Hii sekta ukiivamia, hayo maisha yanaweza akakupiga ukabeba nuksi za ukoo mzima. Ili la kuangaliwa sana hili. Basi mabwana, nampata mchumba mie, kila nikimtizama naona sie. Mke wangu wa kwanza nilipomuoa nikamfahamisha. Basi nilipomfahamisha akanambia, tafuta mwanamke mwingine, mfanyie vipimo vyote vya sheria, mfanyie istikhara. Sasa hivi maisha yetu mazuri, ukioa mwanamke mwingine tutajenga na majumba. Wallahi wa billahi, Mungu anatisha. Nipo Kiwalani hapa, nimekaa miaka 10 na yule mke wangu mmoja miaka 10. Nimejenga nyumba yangu iko Pugu, na kigari changu na kipikipiki changu na vibiashara vyangu. Sasa nikapata wachumba hawa wawili, mzee mtaa wasikiliza.
Katika wachumba hao wawili wote ni weupe, wote ni weupe, au wote ni Wahindi au wote ni Waarabu, chukulia hivyo, lakini hamna Mchina wala Mzungu kati ya Muhindi na Mwarabu, au wote ni Waarabu, chukulia hivyo. Nilipowapata nikagundua mmoja ni Mwarabu, alafu ni Ahli Baiti, ni Mkuraishi. Mnanielewa haya maneno haya? Ni Mkuraishi. Alafu Mkuraishi huyu kwa baba na mama. Aise, kuna rafiki yangu aitwa Sheikh Nasoro Kombo, mnamjua? Nikakutana naye tukaambiana, Shekhe, wewe ukichukua kabila hii ya Kikuraishi, aise wewe umepasua fi dunia wal akhirah. Amir al-Mu'minin Umar radhiyallahu ta'ala anhu, iko hadithi ya Mtume inasema, inna likulli sababin wa nasabin yanqati'u yawm al-qiyama. Akamwambia, zawajni bintaki Ummi Kulthum, unao binti yako Ummu Kulthum ni mtoto wa Saida Fatima, na Fatima ni binti yake Mtume Muhammad, niozeshe. Sayyidina Ali asema innaha saghira, mtoto wangu ni mdogo sana. Akaambia Ali, si mdogo bwana, mwanamke hana udogo, nioze. Akamwambia kila nasaba itakatika siku ya kiyama isipokuwa nasaba yake. Sasa mimi nataka nimuoe huyu binti yako ili nasaba yangu isikatike, kwa sababu huyu nasaba yake inatokamana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalainika, akaambia basi nitakuozesha. Akamwozesha. Alikimbilia nasaba. Mimi nikasema hawa masharifu hawa, huyu nikimuoa huyu, wallahi hii ni dua, hii ni dua. Yule shekhe wangu yule namtaja tena leo, akaniozesha huyu hapo Sheikh Abubakar, kapigwa fatha nzuri, akaniozesha. Yeye mwenyewe sharifu akanioza sharifu. Umefahamu vizuri? Nilivyooa tu nafikiri hata mwaka haujaisha, nikakimbia Kiwalani nikaenda kukaa mjini. Swali ala nabii. Mungu fundi na saba. Yule mchumba wa zamani ngaiki hapa, kilichonishughulisha mimi ile nasaba. Nasaba. Wallahi ilinishughulisha. Zamani nilikuwa na mchumba wa Kichina na alikuwa tayari asilimu ni muoe, ana asili ya Uchina sijui na wapi, lakini nikawa najitafakari huko nako Uchinani ninakokwenda huko kwa huu habari kubwa. Nilipopiga istikhara zangu zimenikatalia, nikaacha. Sasa umeona habari hii, umemoa nani? Na kama umevamia vamia bila kutizama mashehe, ufanye nini? Hilo la kwanza. La pili sasa, chengine kinachosababisha nuksi ya maisha, nuksi ya maisha ni kumpata mwanamke mwenye sifa nitakazozitaja. Nyumba yoyote yenye sifa hizi ninazozitaja, baraka zake huwa ndogo. Miongoni mwa kifungu kinachosababisha riziki kufunguka, mashekhe, ni nyoyo kushikana. Nyoyo zikiwa mushattata hamfanikiwi, hasa moyo wa mwanamke. Yaani moyo wa mkeo ukiwa na sifa ya kulaumu tu, kaka, umeisha. Inawezekana una mtaro mzuri wa kupata pesa, utaishia kuzihesabu, hazikai na ufanye kitu. Unahesabu tu, kwa siku naingiza milioni 3, milioni 4, lakini ndani milioni 20 hamna.
Haipiti siku asubuhi mpaka jioni, lazima tu mkwaruzane. Na watu wanasema mangamngam, kukwaruzana ndo maisha ya ndoa. Hakuna hicho kitu. Allah asemi uongo, litaskunu. Huwezi kupata utulivu kwa mwanamke mtata, na ule utata umeelezwa na wanazuoni. Sasa ukitulia katika timing, wallahi ukimpata mwanamke hizi sifa nitakazokutajia kama hana, ndo utaona wewe umebarikiwa, maisha lazima yaende yenyewe. Yaani kila unachogusa tu kinakuwa na baraka. Ujue huyo mkeo ameondosha sakan ya kimwili na kihali. Mtume alishawahi kusema sallallahu alaihi wasallam, min saadati almu'min mar'atan saliha wa min shiqawati almu'min mar'atan su. Furaha ya muumini ni huyu mwanamke mwema ambaye hana weakness yoyote, iziila hana. Tena katika hizi sifa nitakazokutajia kuna mbili au tatu akiwa nazo wanachuoni asema, usisubiri, mwache, mwache aondoke. Hata kama unampenda mwache aende zake. So mtume wetu kipenzi katuthibitishia miongoni mwa shida na matatizo ya muumini ni kuwa na mwanamke mbaya wa sampuli hizo. Mpaka Qur'ani imemzomea, katajwa. Ndoa ni sifa tu. Matabina walopita mishipa iliwatoka ya shingoni, wanatoa nasaha kwa wanawake. Mtu hajapata faida kama hajapata mke mwema. Mke mwema. Sifa ya kwanza mbaya ni mwanamke anaitwa tharthara. Atharthara ni mwanamke mwenye maneno mengi sana ya kuudhi. Mabwana, ukikaa na mtu mwongeaji, mshambuliaji, mdomo wake umejaa matusi tu, malalamishi tu, yaani kila siku nyie mna mziki, unakonda, huwezi kupata raha, huwezi kujivunia kwenye kundi la wanaume una mwanamke. Kidogo tu, wacha niseme, nakwambia, hamezi mate, hana simile. Wallahi kuna raha Mungu akikupa. Tharthara hii ni nuksi ya nyumba. Wanaume hawampendi mwanamke anayesema sana. Atharthara. Mwanamke wa pili, ashaddaqa, mutashaddiq, ni mwanamke ambaye kazi yake kuongea habari za watu, kutoa siri za ndani. Amekuelekeza, amekuelezea kila kitu chako kwao. Mwanamke ukirudi nyumbani ana habari za mtaa mzima. Kwa lugha fupi, mwanamke mbea. Ukiishi na mwanamke mbea umekwisha, ni nuksi ya nyumba. Mwanamke wa tatu anaitwa mutafahik, ana kiburi katika kuongea, ana majivuno na hujisifu kwa shari ya kupashana. Nimempa lake la rohoni likammalize, nimempasha, nimemrusha roho. Haya yote ni matatu na yote ni ndimi. Kwa hiyo mwanamke mwenye shari ambaye ulimi wake hauna mipaka, ile kuongea. Unajua makosa mengi ya mwanadamu katika ulimi, na ulimi una madhambi mengi. Unazusha, unasengenya, unaongopa, unatukana, unashutumu, unafanya mambo mengi. Kwa hiyo ulimi mbovu ni nuksi ya nyumba, umevunja baraka ya kipato. Ulimi unaapiza, ulimi unabariki. Ukisikia unaenda kupata dua kwa Shekhe Mkauja, ni ulimi wake. Akikwambia maneno hata ya Kiswahili, bwana ufanikiwe kama wenzio, bwana shekhe umefanikiwa. Ulimi unabariki, ulimi unaapiza. Tuone utafika wapi wewe na mwaka huu wako. Na maneno hayo Anakuambia mkeo kwa hasira kidogo tu, we kila siku we mtu wa kulaaniwa, huwezi kufanikiwa. Mwanamke wa nne anaitwa Al-Annana. Al-Annana ni mwanamke ambaye ni katika tabia zao uvivu, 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 uvivu. Huyu inatakiwa apate nasaha, apate nasaha, lakini huyu ana nafuu. Mwanamke wa sita mbaya, hapana, mwanamke wa tano mbaya anaitwa Alhannana. Alhannana ana tabia mbaya, na wanasema nyumba yako akiwemo huyu haina amani. Kwa bahati mbaya aliolewa na wewe ukaenda kutabaruku, basi anataja mpaka mahusiano ya zamani. Kila ukijaribu kumfanyia hivi anakuambia kabisa, mume wangu wa zamani alikuwa akinifanyia hivi. Huu ni udhalilishaji wa kijinsia. Ajue haya ni maisha mengine. Si bora amtaje mumewe wa zamani, anamtaja mchepuko wake wa zamani. Hii si tabia sawa sawa. Tabia nyingine ya nasaha inaitwa almannana. Ni mwanamke ambaye akikufanyia jambo hachelewi kukusimanga, lakini mme wangu umesahau, mzazi wako, ndugu zako wamemkimbia, mimi ndio nilikuwa nikimhudumia, familia yako nimeisaidia sana mimi. Almannana. Hizi ni tabia wanazo, zirekebishwe. Tabia sita hizi ni za nasaha. Tabia nyingine ambayo inaleta nuksi katika nyumba ni mwanamke anaitwa Alhaddaqa. Wanasema la tudimu nadhar, hatosheki na mumewe, anaishi kwa tamaa, hakinai, kila anachokiona anakitaka, mpe kila kitu, weke kabati, mjengee nyumba. Akimwona tu mwanamke ana kitenge, yeye hana rangi ile, naye anakitaka. Huyu anamuita alhaddaqa. Huyu naye wakula nasaha. Lakini pia mwanamke mwingine anaitwa albaraqa. Albaraqa akikaa nyumbani kwake hukaa mchafu, akitoka nje ndo anavaa vizuri, kwa hiyo mbele yako anakaa hovyo hovyo. Huyu anasihiwe. Tabia mbili chafu zilizobakia ambazo huyu mwanamke anafaa hata kuachwa. Ya kwanza al-ahira, na hii inaondosha baraka ndani ya nyumba. Al-ahira ni mwanamke ambaye baghia la taruddu yadi lamis, harudishi mkono anayemuita, na hii ni aibu kubwa, hasa Muislamu kukaa na binti wa sampuli hii. Hatongozwi, lazima hajui kukataa, hajui kwamba yeye ni mke wa mtu. Na kuna watu wanaleta kesi kama hizi, eti bado anaomba ushauri, waifu, nimemkuta na hii tabia, naona anawasiliana na mpenzi wake wa kale, nimemwonya, nimemuitia familia yake, naona anarudia tena, tulisha bloki, naona tena, si mwaminifu, nimeingia ndani, kajifungia ndani, naona anaongea tena. Msaliti hakufai. Mwanamke msaliti ni mbaya sana. Mwanamke wa mtu hatakiwi kuwa na tamaa hiyo. Muislamu huruhusiwi kuishi na mtu muasherati, mtu mwenye tabia kama hizi. Haridhiki na we peke yako, Hata kama umempenda vipi, mwache aende, kwa sababu kuna haki za Allah na kuna haki zako. Manabii wa Mwenyezi Mungu kama Sayyidina Lut, mke wake alikataa kutekeleza haki za Allah, hataki kuswali, atajuana na Mola wake, lakini haki za mume wake alizichunga uzuri. Hakuwa mwasherati kwa sababu mimi ni mke wa nabii. Kwa hiyo hapa tendo la ndoa ni haki yako, haruhusi kumpa mwingine, kuna madhara makubwa kabisa. Kwa hiyo ukiwa unaishi na mwanamke macho juu juu, huyu ni nuksi ya nyumba, na ukifanya mchezo atakuletea na watoto ambao si wako. Mwanamke mwingine ambaye naye ni mtihani mkubwa anaitwa Annashiza. Mwanamke Nashiza ni mwanamke ambaye ametoka katika heshima, katika taa ya mumewe, hamsikilizi mumewe kabisa. Annashiza hana taa hata kidogo. Ni mwanamke ambaye subhanallah, ukirudi nyumbani umkuti, kaondoka bila kukuaga. Inauma. Akikuomba ruhusa anaenda kwao siku mbili, anakaa mwezi mzima, mpaka vita. We vipi bwana, mbona urudi? Si nipo kwetu. Tarudi nikijisikia. Yaani mwanaume anabembeleza kama mnatongozana tena, mpaka si uende kwa mumeo. Sasa ile kukaa kule kwao hakai hivi hivi, ana njia zake, na damu ni nzito kuliko maji. Hawawezi baadhi ya ndugu wakakudhihirishia maovu ya mtoto wao, na kama hawatofanya hivyo, vile unavyomchunga mkeo si kweli kwamba ndugu zake watamchunga namna kama hiyo. Kwa hiyo unakuta mara jioni katoka, yeye ana umetoka, mimi nimetoka hapo kwa mama fulani. Haya, hakuna, mbona umerudi usiku, mbona we mke wa mtu? Mpaka hiyo familia iwe na dini kweli kweli. Ndo watu wengi wanang'ang'ania, mbona mke wangu akienda kwao wanakaa sana. Kuna wachumba wa zamani wanakumbushia. Ndio maana kuna umuhimu sana ya kuoa wanawake waliokuwa wasichana. Tabia kama hizi zinaondosha baraka ndani ya nyumba. Nasaba zenye uchafu kama huu zina athari, na uovu unafuatana. Ana Allah idha titu radhitu wa idha situ ghadhibtu fa idha ghadhibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'nati tasulu ila sab'i min alwaladi. Mimi ni Mola wenu, hadith Qudus, nikitiiwa naridhika na nikiasiwa nachukia, lakini nikishachukia natoa laana, na ninapotoa laana yangu inaenda mpaka kizazi cha saba, mpaka mtoto wa saba. Unakuta binti anachukua tabia zile zile za mama, tabia zile zile za bibi. Sasa haya kuyajua kwa haraka haraka si kitu chepesi. Ili uyajue na ili usiingie katika balaa hizi, kwanza ili upate mali safi, haya yote niliyoyataja uhakikishe mkeo hana weakness hata moja katika hizi sifa nilizozitaja. Mwingine anasema inawezekana, wallahi inawezekana. Na wanawake wamejaa hivi ambao hawana hizi sifa hizi, ambao hawana hizi sifa hizi. Yaani hata ya bahati mbaya hiyo habari hakuna, kwa sababu japo iwe sifa moja tu inakera. Nani anamtaka mwanamke anayeongea sana? Nani? Nani anamtaka mwanamke mbea? Nani mwanamke anayemtaka mwanamke mwenye tamaa tamaa? Na haya ndio yanayosumbua katika nyumba. Yaani mkiona nyumba zinasumbua, ana moja kati ya sifa hizi au ana nyingi ya sifa hizi au zote zimemjaa. Na ukiona ndoa ina amani, basi huyo binti ametakasika, hizi sifa hana. Na hizi sifa wallahi kama hana, ndugu yangu huko pepo ya dunia, ndugu yangu huko katika pepo ya dunia kabisa. Na huyo mwanamke mtunze kweli kweli.
Mtunze kweli kweli, mshike kwa mikono miwili, usimchezee huyo binti huyo. Mwingine anakupenda kweli kweli, lakini pamoja anakupenda mnashindwana. Unajua kwa nini mnashindwana? Hizi tabia anazo. Anakupenda kweli, lakini kidomodomo anakukera, kwa sababu ni asilia yake, sasa haiachiki. Sasa kulikosa hilo, fanya kama nilivyofanya mimi. Fanya kama nilivyofanya mimi. Mimi mwenzenu adhana eh? Inshallah tupateni adhana kwanza. Nipe sabiria. Nimejisahau nimeongea kwa nguvu. Nasema nimejisahau nimeongea kwa nguvu. Na feni pia ilikuwa inawaka.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Sasa Waislamu, uzuri wa dini yetu ya Kiislamu haijaacha kitu. Na sisi vijana wa kileo tukiamua kufuata mwongozo wa dini hatutodondokea pua. Mnakumbuka kale Nabii Allahi Adam, Mwenyezi Mungu alimwambia fa imma yatiyannakum minni huda, nenda duniani nitakuletea mwongozo, nitakuletea Uislamu, Takuletea sheria. Faman tabia hudaya, atakayefuata sheria zangu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala huzni. Tumeelewana eh? Kwa hiyo sisi tunaishi lakini tuko mbali na Uislamu. Tuna Uislamu ule wa kusema sema. Wallahi kuna kitu kikubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba alikuwa anasema, allamana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-istikhara fi al-umurina kulla kasuratin min al-Qur'an faqala fa idha ahamma ahadukum al-amr falyarka'a rak'atayn min ghairi al-fariidha. Wanasema masahaba, ametufundisha sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam sala ya kutaka msaada, sala ya kutaka ushauri kwa Mwenyezi Mungu. Namna Mtume alivyoitilia mkazo utafikiri ni sura kama katika sura za Qur'ani. Yani alivyokuwa akitufundisha utafikiri ni vile alivyokuwa akitufundisha inna atainaka al-kauthar, rudia inna atainaka al-kauthar, kasuratin min al-Qur'ani. Kisha akatuambia faman hamma ahadukumul amr, mmoja wenu akiwa na tamaa, akiwa ana jambo na lile jambo ataka ubainifu wake, ataka aliendee, falyarkaa rakatain min ghairi alfaridha, basi asali rakaa mbili hizi ambazo hazimo katika sala za faradhi. Kisha faliyaqul, aseme Allahumma inni astakhiruka biilmika wa astaqdiruka biqudratika fa innaka taqdir wala aqdir wa ta'lam wala a'lam wa anta allamul ghuyub. Mwenyezi Mungu, mimi nakutaka ushauri, nakutaka msaada kwa ilmu yako. Wewe waweza, mimi siwezi. Wewe unajua, mimi sijui, na wewe unajua yalokuwa nyuma ya pazia. Allahumma, ewe Mola, fa in kana hadha al-amru, ikiwa hili jambo la kuingia kwendoa kama hii na binti wa sampuli hii, khairun li, lina maslahi na mimi, litakuwa zuri kwangu mimi, fi dunya wa akhiraya, katika maisha yangu haya ya dunia na maisha yangu ya kesho akhera, kama lina kheri na mimi, faqadurhu li, na kuomba unikadirie, uniwezeshe jambo hili kwa haraka. Faqdurhu li wayassirhu li thumma barik li fihi. Cha kwanza na kuomba jambo hili uniwezeshe, alafu ulifanye kuwa jepesi, alafu pia unitilie baraka. Allahumma, ewe Mola wangu, fa in kana hadha al-amru, ikiwa jambo kama hili sharrun li, ni baya kwangu, fi dunia ya wa akhiraya, hii koo ninayoingia hii ni mbaya, ina mambo yamejificha siyajui kamwe. Kwa hiyo sharrun li, ni shari yangu, ni mkosi katika maisha yangu. Si mnajua jamani, shari itavuruga uchumi wangu, itavuruga mipango yangu, nitateketeza mali yangu, itanipa kizazi kibaya, mwanamke huyu atakuja kunifunga, mwanamke huyu atakuja kunitoa roho yangu one day yes, mwanamke huyu atakuja kunifedhehesha, nitakuja kumpenda nishaona utamu wa mapenzi, afu aje kunidai talaka mpaka mahakamani. Ikiwa mapema, angalia Waislamu tulivyokuwa na Mungu, sharrun li fi duniaya, ndani ya maisha yangu ya kidunia na akhera, sitoboi kwa kumuoa mwanamke kama huyu. So kuna watu wamepoteza akhera baada ya kuoa. Fasrifni anhu wasrifuhu anni, na kuomba kabisa, hata kama nimependa jambo hili liweke mbali na mimi, nami niwe mbali na lenyewe, na nipe kheri nyingine, kisha na kuomba uniridhie. Jamanini, Ukisali istikhara ni mara hii, wala haina haja ya kurudia, na pale pale ishajibu, ila wewe hujajua imejibuje. Na istikhara si kuoa tu, mambo mengi takiwa mfanyie istikhara. Maneno yanasema watu wanaofanya mambo yao kwa mashwera, kwa kushauriana na kufanya istikhara. Nisikilizeni hadithi hizi jamanini. Yoyote anayefanya mambo yake kwa kushauriana, imekuja sura nzima ndani ya Qurani, Suratu Shuara, Suratu Shura. Kuna Shuara na Shura, Suratu Shura. Hii imekuja kwa sababu ya watu kushauriana. Allah asema washawiruhum fil amri, Ambia Mtume uwe unashauriana na masahaba wao katika mipango, sawa. Wayamuru bainahum shura, watu wanashauriana kati ya wao. Wayamuru shura bainahum, anasema watu wanaoshauriana na kufanya istikhara, nusra na msaada wa Allah uko pamoja na wao. Mimi wallahi nina yakini juu ya hili, na mimi nasema sadaka Rasulullah. Mimi nimefanya shura juu ya kuoa jamanini, mke wa kwanza mpaka wa mwisho, alafu nimefanya istikhara. Wanawake wengi au 41 nilowaacha, shekhe, istikhara haikupita tena. Pengine wale nilowaacha ni wazuri kuliko hawa nilowaoa, lakini ninachoamini mimi, kile kitu ambacho Allah anakupa kina kheri na wewe kuliko kile ulichoomba. Kuliko kile ulichoomba. Nusra na msaada wa mnataka imani gani ili mpate kujua Allah yupo? Miaka tele umeoana na mtu na mpaka leo unaona kana kwamba mmeoana jana. Hii ni bahati kubwa sana sana kabisa. Hasa walimu wa dini tukae sana kwenye mafundisho kivitendo. Sisi tuna dhamana kubwa. Ukichukua kisirani atakuharibia dini. Hasa walimu wa dini, kwa sababu ni mihimili, hutakiwi kuwa na mke kimeo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mke wake wa kwanza, ili asiharibu dini yake, aliandaliwa na ndo wa kwanza kabisa kumwamini Mtume. Na Mtume mafanikio makubwa alithibitisha mchango wa mama huyu. Kama hamtaki kunielewa, hembo niambieni mitume ambao wake zao walikuwa hawawasapoti katika dini wamefika wapi? Mtume alienda Isra, akakuta mtume mzima akafanya dawa miaka 100 hajapata kichwa hata kimoja, kwa sababu wa kwanza mpinzani mkewe. Na kuna mtume gani nitajieni mke wake kindakindaki kashika dini kama wakeze Mtume Muhammad? Mtume kazidi mitume wenzi wake, wake zake wameshika dini hatari. Angalia dini aliyokuwa nayo Saida Aisha, mwalimu yule. Angalia Mama Khadija, aya zimeshuka kwa ajili ya wao. Basi huyu ndo aliwaambia inna atainaka al-kauthara, tumekupa jaha, kuitikiwa. Amepata population kubwa ya watu kwa sababu nyuma alikuwa na mama zetu wamesimama sehemu zao. Inakuja amri ya hijabu, mmoja kati ya wakeze Mtume hakutoka kwenye chumba chake mpaka umauti umemkuta. Unaona watu wa kawaida hao, si mchezo. Alikuwa zoizoi au kuongeze nkukinaishe Saida. Umeona mambo haya? Yani hata kwa mtume mwenyewe kasita kwanza, Allah anasemaje? Anaambia haina haja ya kumshauri, aya zishashuka na ndoa yako ishafungwa mbinguni. Lakini wewe ukimwona na kaushungi tu hapa, hamna cha istikhara, kitu chenyewe hichi, kazi unayo. Kazi unayo, tapigwa na kitu kizito. Sasa sikiliza, ukifanya istikhara kama ile, nusra na msaada wa Allah uko na wewe. Maneno yanaendelea, na wanaoamua mambo yao, na wengi ndio tuko hivyo, Bila istikhara na mashura, wapo katika silsila, katika mnyororo wa shetani. Wanaoamua mambo yao bila ya mashura wapo katika silsila na mnyororo wa shetani. Mkeo uliomuoa sasa hivi mna kesi mahakamani, kadai talaka bure ili muuze nyumba na huna uwezo. Kwa hiyo sasa hivi na uzee wako unataka kutoleshwa kwenye nyumba, kapata tamaa tu, mwachane, mgawane pesa, akaanzishe maisha mengine, kakufungulia kesi kwa sababu hukufanya istikhara na mashwera. Lakini kila siku wewe kichwa chako kinaumia kwa sababu mkeo unamfumania kila saa mpaka imekuwa too much, kwa sababu hukufanya istikhara na mashwera. Sasa utajuaje kwamba istikhara imekubalika hivi sasa? Maji. Ili kipimo cha kujua istikhara imekubalika ni hiki. Sehemu ya kwanza kabisa, super. Ukishasali rakaa mbili zile kwenye tahiyatu ukaomba dua kama ile, na shekhe kama hujui sema Kiswahili lakini ujifunze. Sasa basi, ili kuijua imekubalika ile dua, ukilala usingizi utaoteshwa kabisa, pengine mnaoana au mnafarikiana. Hiyo ni dalili ili jambo limepita. Isipokuja kwa sura hiyo, itakuja kwa njia ya moyo. Upendo utazidi au utaanza kumtia kasoro. Tumeelewana eh? Ulikuwa unamuona kawaida kawaida, lakini baada ya kuswali na kuomba dua, sasa hivi unazidi kumuelewa. Hayo ni majibu sahihi ya istikhara. Isipokuja katika sura hiyo, basi ni lile jambo kuwa jepesi au kuwa zito, unakuta linajileta lenyewe, linajiungaunga. Taka kuolewa na Othman Michael, mashallah, kheri hiyo, muuzisheni huyu mtoto. Hii ni dalili ya istikhara. Lakini utashangaa binti siku ya kwanza kaja kwenye 18 wa moto anakutaka, alafu ulivyoanza kuswali tu istikhara, yeye mwenyewe anaanza kulitia lile jambo uzito. Ulimwamini, basi peleka habari nyumbani, ngoja nitapeleka, wewe usiwe na haraka, mimi nitakwambia. Yani kaanza uzito na jambo kidogo tu mtaka kugombana, mimi ushaanza kutia wasiwasi bwana, kumbe wewe uko hivi. Sasa wewe usimtuhumu huyu binti, kilikuwa kina tamaa tu, kilikuwa kinataka labda pesa zangu. Istikhara hiyo. Sasa usilazimishe, mshukuru Mungu kwa maono hayo. Wallahi, mshukuru Mungu kwa maono hayo. Jambo la mwisho, kwa sababu hali yangu ya kifua si nzuri, lakini juzi jana nimesema vizuri, leo nimegundua ni hizi feni zipo karibu, alafu kama nimeongea kwa ukali, nikupe kisa kimoja tu alafu tukomea hapo kama nitaweza kukimaliza. Akhi li, ndugu yangu wa karibu, nilimuitisha afanye istikhara. Alipofanya istikhara bwana, kaona mambo mabaya. Nikamwambia basi usiolewe, usiolewe kabisa. Nitongoze hii kazi, inshallah Mungu mwenyewe atasaidia, au labda ibilisi. Nikamwambia wallahi si ibilisi. Kuna mwanachuoni wa Bani Israeli kaenda motoni kwa kudharau istikhara. Watu wanamlazimisha apigane na jeshi la Nabii Musa, akafanya istikhara akaonesha usithubutu, lakini watu wakamshawishi akaenda njia mbaya. Istikhara jambo kubwa sana. Basi ndugu kama yule akaolewa. Mwisho wa siku yule mume hakuwa mzuri, Baya zaidi, alimfumania na rafiki yake wanamsaliti juu ya kitanda chake. Akalia sana, akamwambia vumilia. Inshallah pengine baada ya sala tutapata maswali mawili matatu kwenye mchango wa sadaka, lakini mafundisho haya tuyashike vizuri inshallah, kwa sababu ndoa ni maisha. Ndoa ni maisha. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.